Habari tena wana iTech Bongo. Leo hii tunaenda kujifunza namna gani tunaweza kuweka table of content kwenye Microsoft Word. Cha pili tunaenda kujifunza namna gani tunaweza kuweka list of tables, na kingine tunawezaje kuweka list of figures kwenye Microsoft Word. Hivi hapa vitu vitatu leo hii tunaenda kuvigusia. Tukianza na kitu cha kwanza, table of content. Tuseme hii hapa ndo tunataka tuweke hapa table of content. Kwa hiyo tunarudi chini kidogo. Halafu hapa ndio page yetu ambayo tunataka tuje kuweka table of content. Cha kwanza kabisa unatakiwa utambue vitu gani au head gani zinatakiwa ziwe ni heading 1, heading 2, heading 3 na kadhalika, au inatakiwa iwe title au subtitle au kitu kingine chochote. Lakini hapa inatakiwa tuangalie heading 1 na heading 2. Ukiangalia zaidi hapa zipo nyingi zaidi ya hizo, na unaweza ukaadi ya kwako unayoitaka, lakini sisi tutatumia hizo ambazo zipo. Ya kwanza kabisa tunaanza kuchukua hii hapa, tuna highlight, alafu tunakuja kubonyeza hii hapa, ndio hiyo heading 1. Then tunakuja ya pili, labda hii hapa tuna highlight, tunakuja kuichagua nayo hiyo heading 1, alafu labda hii hapa iwe labda heading 2, alafu tunashuka chini tunakuja hii hapa tuna highlight, tunasema hii iwe heading 1. Tutakuja kuona ni nini ninachomaanisha heading 1 na heading 2 pale nitakapoenda kuweka table of content. Hii hapa tuite heading 2, alafu nachagua labda hii iwe heading 3, alafu nachagua labda hii hapa iwe heading 1 tena, alafu nakuja nasema hii hapa iwe ni heading 1, no, tuseme heading 2, hii hapa iwe heading 1 na kadhalika. Tuseme labda tuiongezee na hii hiyo ya mwisho, tuseme hii ni heading 2. Tunaenda sasa pale ambapo tulisema tunatakiwa tuweke table of content. Tunaenda kwenye peji yetu moja kwa moja pale, hii hapa. Kwa tunagusa pale ambapo tunataka peji, kwenye peji yetu ambayo tunataka tuweke table of content. Tunaenda kwenye tabu ya reference, alafu tukiangalia kushoto kabisa kule tunaiona table of content. Ukiigusa utaona itashuka drop down menu ambayo hiyo hapo inakuonyesha uwezo kuchagua table yako iweje. Kama nilivyokuja nilivyoelezea pale mwanzoni, nitakuja kuzielezea heading 1, heading 2 na heading 3 ni nini. Heading 1, ukisema heading 1 maana yake yenyewe ndio itakuwa ya kwanza kabisa kwenye paragraph, itakuwepo ya kwanza kabisa imejipanga, alafu kama hapa tunavyoona, alafu ya heading 2 itakuwa ndani kidogo, heading 3 itakuwa ndani kidogo kuliko heading 2. Na ukija tena kusema labda uweke ni heading 1 tena, itakuja kujipanga mwanzoni hapa. Nini maana yake? Kwamba tunakuwa tuna document ambayo ndani yake labda tuna introduction. Introduction ni iwe heading 1, alafu chini yake tena tunasema labda introduction to labda home rent. Kwa hiyo tutakuja kusema kwamba introduction to home rent maana hiyo itakuwa ni heading 2 ambayo itakuwa chini ya ile heading 1. Kwa hiyo itakuwa itasogea ndani kidogo. Halafu tukija labda tusema part 1, labda part 1 ni sehemu ya tatu ya ile introduction. Kwa hiyo tutasema heading 3 ni ile part 1. Kwa hivyo ndivyo ambavyo itazidi kujipanga mpaka mwisho. Hivyo mimi nakuja kuchagua hii hapa automatic table 2. Nikikliki hapo utaona itakuja automatic table kama inavyoonekana. Kama tulivyochagua pale, heading 1 ilikuwa ni introduction, heading 1 ilikuwa glossary, heading 2 ilikuwa ni IAA, heading 2 ilikuwa then for non-functional requirements, alafu heading 3 ilikuwa ni speed. Hivyo ndio mpangilio wa table of content unavyokuwa. Na sasa tuende kuweka list of figures.
List of figures. Hii tuiweke page inayofuata hapo. Sasa ili tuweze kuweka list of figures ni steps kama zile zile, lakini hapa sasa tunaenda kuzitofautisha. Tunaenda kwenye figure, labda tunaenda kwenye figure ya kwanza. Tukishuka chini kuna figure hii hapa, figure hii hapa. Hii figure tunagusa hapo chini yake, alafu tunakuja kwenye tabu ya reference, tutakuja kwenye commands za captions, tutakuja kubonyeza hapo insert captions. Tukibonyeza insert caption, umeona kuna caption ya kwanza hapo imeandika figure 1. Kwa hiyo hapo figure 1 hapo tunaandika jina la hiyo figure. Mimi nitaandika use case, labda tunaipa jina use case for home rent. I think hivyo. Unakuja unabonyeza okay. Hakikisha hapa ipo label ni figure. Tutakuja kuona namna gani ya kuweza kuweka zingine, lakini hapa hakikisha ni label figure kwa sababu tunaenda kuweka list of figures. Utabonyeza okay. Kama unavyoona hapo imekuja figure 1 imeandikwa use case for home rent. Tutakuja figure 2, hii itakuwa ni figure 2, tuishushe chini hapo ili ionekane vizuri. Hii hapa itakuwa ni figure 2, unaibonyeza chini yake hapo, alafu unakuja kubonyeza insert caption. Figure 2 imekuja automatic, unaandika labda use case labda for login, maybe I can say use case for admin, then nitabonyeza okay. Hakikisha pale label bado ni figure, ni figure 2 hiyo hapo. Tunakuja hii figure 3 ambayo tutabonyeza hapa chini yake kidogo, alafu tutabonyeza insert caption, tutabonyeza itakuja figure 3 automatic. Hapo tutaandika system architecture, then tutakuja kubonyeza okay, na mpaka pale utakapomaliza figure zako. Halafu unakuja pale kwenye page ambayo tunasema tunataka kuweka list of figures kama tulivyoiweka hapo. Utaenda moja kwa moja pale kwenye commands za caption, ile pale juu imeandikwa insert table of figures. Ukikliki itakuja pop up ambayo itakuonyesha kwamba figure zako zijipangeje, figure 1, figure 2, figure 3. Hii ni style au preview ya kwamba ionekanaje, lakini web preview hii hapa. Anyway, ni moja kwa moja kwamba unakuja tu unachagua, lakini hapa pia unakuja kuchagua iweje, iwe classic, distinctive, centered au formal. Mimi nachagua formal. Alafu hapa caption label ni figure vile vile, then tunakuja kubonyeza okay. Tunakuja kuona figure zetu zimekuja automatic kwamba figure 1 use case for home rent tunaona ipo page namba 7, na figure 2 use case for admin ipo page namba 8, na system architecture ipo page namba 8. Hivyo ndivyo namna tunaweza kuweka list of figures. Sasa tuseme tuna tables, tuende nani ya mwisho ambapo tumesema ni list of tables. Hii hapa tunaiwekaje? Ni kama vile vile tulivyokuwa tunaenda kuweka list of figures, lakini utofauti wake pale kwenye label tutaenda kuweka table. Labda tuseme tuna table moja hapo, labda tumeinsert table hii hapa tuite table 1. Tushushe chini kidogo, hii tuite table 1. Sasa kuandika table 1 maana yake utakuja kubonyeza hapa chini yake, alafu utakuja kubonyeza reference, alafu utakuja kuinsert caption, utakuja kuweka label ni table kama unavyoona imeandikwa table 1, alafu tutaandika labda hii hapa, tutasema hii ni table 1. Tutakuja kubonyeza okay. Umeona imekuja chini pale. Tutakuja kuweka table nyingine popote pale, labda hapa tunakuja kuinsert table, then hapo tutakuja kubonyeza chini yake kidogo hapo, tutakuja kubonyeza reference. Step ni zile zile, tuta insert caption, itakuja table 2, tutaandika hapa, hii hapa ni table 2, tutabonyeza okay.
Kama unavyoona table 2 tayari, then tumalizie table ya mwisho kwa mfano. Table ya mwisho ambayo ni hiyo hapo. Tutabonyeza chini yake, tutakuja reference, tab ya reference, tutakuja kubonyeza insert caption, tutakuja kuandika hapo, hii hapo ni table 3. Tutabonyeza okay. Sasa tunaenda pale kwenye peji ambayo tunataka tuweke list of tables. Tunaenda kubonyeza chini yake, tunaona blink, kasa ina blink pale chini ya title ya list of tables. Tunaenda kwenye insert table of figures pale pale, ukikliki ita pop up kama kawaida. Leo hii naomba nichukue format ya from template ni yote. Ukiandika classic, ukiandika district, unaona pale juu inabadilika. Ujue hivyo ndivyo ambavyo information zako zitakuwa zitajipanga kihivyo. Naipenda formal kwa sababu ndiyo inatumika sana kwenye maofisini. Alafu unakuja kubonyeza okay.